Hi baby, kama umekutana na hii video basi yani jua kwamba kuna namna ambavyo kwa namna moja au nyingine nitaenda kuyabadilisha maisha yako kuanzia leo, kwa namna yoyote ile, kwa sababu naamini huwa napenda kucheza na akili za watu, kwa sababu kila kitu kinaanzia hapa. Kila kitu kinaanzia hapa. Niliwaambia kwamba Mungu anapenda watu ambao wako smart hapa. Yeah, kwa lazima wafaulu kwa namna moja au nyingine. Usipouelewa huu ulimwengu, basi utakuwa upande ambao sio sahihi, na ni upande wa shetani, kwa sababu shetani ndio mtihani wenyewe tulionao kwenye ulimwengu huu, na Mungu ndio mwenye shule yake, ndo mwenye sisi, ndo mwenye kila kitu, akiwemo huyo shetani pia ni wa Mungu. Lakini kazi ya shetani kama mnavyojua, haya maisha kama nilivyoambia kwamba yana mitihani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ukiwa ni upande wa Mungu, ili uweze kumuelewa Mungu, upande ambao utakaokuwepo siku zote ni upande ambao ni positive. Watu ambao wanamjua Mungu siku zote waangalie, siku zote wanakuwaga positive katika mambo yao kuhusiana na wao mpaka dunia hii vinavyoendelea kwenye huu ulimwengu. Wanakuwaga wanaviona vitu vile kwa macho ya positive ways. Yeah, kwa sababu positive ndio ambao upande ambao Mungu yupo, na ile negative, yale mawazo yako negative, vile vitu ambavyo ni negative vyote vinakuwaga ni upande wa huyu shetani, kwa sababu hichi ndicho alichofanya, alichotumwa aje akifanye kwenye ulimwengu huu, kukuprove wrong. Katumwa aje akuweke katika upande wa wrong, katika upande ambao sio sahihi. Sasa Mungu, upande wa Mungu ni positive. Mungu yuko positive muda wote, yani anakubaliana na wewe muda wote. Mungu anakubaliana na wewe muda wote. Ndio maana nimewaambia kwamba ili uende sawa na Mungu unatakiwa kuwa positive katika kila unachokifanya. Hakikisha uko positive way, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko huyu shetani. Kwa hiyo anachokifanya Mungu, watu wenye akili jamani, nawaambieni, anachokifanya Mungu ni kukuprove kila kitu unachokiongea. Mungu atakiprove na atakuonyesha hicho unachokiongea. Kila kitu unachokiamini kitakuwa vile vile unavyokiamini, hata ule upande ambao ni negative uliokuwa nao, utaona upande ambao ni negative tu, kwa sababu Mungu kazi yake yeye ni kutia tiki katika kila unachokiona, kila unachokisikia, kila unachokiwaza, kila unachokiamini. Mungu anatia tiki. Hakika ni hivyo. Mungu yeye hakika ni hivyo. Na ndio maana unakuta watu wengi waliofanikiwa hawapendi kuongea vitu ambavyo ni negative muda wowote ule, hawapendi. Kwa sababu wanajua kwa namna moja au nyingine Mungu, uwezo wa Mungu ni mkubwa sana, ataprove kile kitu ambacho ni negative. Kwa sababu hiyo negative ni shetani. Mfano, umkuti mtu ambaye mwenye akili, mtu ambaye anamjua Mungu, akakwambia kwamba, akasema kwamba mimi ni maskini. Kwa sababu anajua kabisa huu maskini ni kitu ambacho ni negative. Huyu ni shetani. Sijui umenielewa vizuri. So Mungu kama nilivyoambia, anasema tu hakika wewe ni maskini. Na hicho ndicho utakachokiona kwenye maisha yako. Kwa hiyo endapo ukajiongelea kile kitu ambacho ni kizuri na ukakihisi kile kitu ambacho ni kizuri kwenye maisha yako, positive, yani vitu vyote vizuri unavyovijua, ukavifeel vitu vile, ukaviamini vitu vile, basi ndio hivyo tu vitakavyotokea kwenye ulimwengu wako.
Kwa sababu Mungu kazi yake ni kuprove vile unavyovihisi, unavyoviamini, unavyoviona, unavyovifikiria. Kwa hiyo mfano upande wa negative, unapofikiria kwamba fulani ananichukia sana, Mungu anakuambia hakika fulani anakuchukia sana. Na kitu pekee utakachokiona siku hiyo ni chuki tu. Utakachokiona kwa mtu huyo ni chuki tu. Hautaona upande mwingine. Chochote atakachokifanya ni chuki utaiona, kwa sababu Mungu anakuprove right. Ya, hakika fulani anakuchukia. Utakaposema fulani ananipenda, basi Mungu anakwambia hakika fulani anakupenda, na hautaona kingine chochote zaidi ya yale mapenzi kwa mtu yule. Unapokuwa unasema labda mimi nimechoka, huo ni upande negative, ni upande wa shetani. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya anakuambia hakika umechoka, na utakachoki experience ndani ya muda, yani muda wote kuanzia hapa ni mchoko tu. Kwa hiyo hata kwenye mitihani ambayo tunakutana nayo kwenye hii dunia, kwenye haya maisha, mitihani hii ni huyu ndio anatusababishia mitihani hii. Na huyu ni anaruhusu kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa tayari unakifahamu, tayari ulishakifikiria kwamba tayari ulikuwa, yani huyu kazi yake ni kukupa hofu. Kazi yake ni kukufanya wewe uwe na hofu, u doubt yourself katika chochote kile unachokifanya. Na anakupa ule upande wake ambao ni negative. Alafu anakupa mashaka kama mimi siwezi kufanya kitu hichi. Kwa hiyo tayari ushakuwa upande huu hapa. Yeah, kwamba huyu anafurahia kweli. Hakika we huwezi. Basi na huyo unaposema we huwezi, basi na huyu anatilia pale pale tiki kwamba hakika huwezi. So ni hivyo. It's easy as that. Kwa hiyo endapo utakuja kujua haya mambo, basi we mwenyewe utakuwa umechagua ni upande gani ukae. Na upande wote ambao utakaoona kwamba si mzuri kwako, chochote utakachokuwa unakihofia, unakiogopa, utaletewa kitu hicho hicho kwenye maisha yako, kwa sababu ndio kitu ambacho unakiogopa. Kwa hiyo huyu shetani kazi yake yeye ni kuchukua vile vitu ambavyo wewe unaviogopa, unavifikiria kwamba vile vitu ambavyo vina mimi sijui naumwa. Basi huyu anakuletea, anaona huyu sasa mtihani wake huu hapa, anakupiga na hilo limaradhi hapo. So endapo unapokuwa kwenye janga lile la maradhi na ukakubali kuwa upande huu hapa, kuwa positive, kwa sababu chochote kile ambacho tunachokipitia, mtihani wote kwenye maisha tunayopitia, tunatamani kuwa upande mwingine huu, tunatamani kuondoka kwenye mitihani ile. Sasa utaondokaje? Ni uwe upande ambao ni positive, kwamba endapo wewe labda mfano ukawa unaumwa, sawa, na tayari ulishakuwa na yale mashaka ya ugonjwa lile, ulishakuwa na mashaka ya maradhi yale, kwa hiyo na maradhi hayo hayo ndo unayaona umeletewa kwenye maisha yako, basi upande huu unataka wewe yani surrender, kwa sababu unataka nini? Unachokitaka ndo utasema, utakiona hapo. Unataka kupona au unataka kuendelea kuumwa? Kwa hiyo endapo utataka kupona, basi surrender kwa Mungu huyu na uwe upande wake ambao ni positive. Hata kama unapitia kwenye huo mtihani, sema kwamba mimi nimepona. Na amini, sio useme tu, amini kwamba wewe umepona. Sema mimi nimepona, hata kama unajua kabisa wewe haujapona, sema mimi nimepona. Amini kwamba wewe umepona. Basi huyu kazi yake yeye ni kukutia tiki na kukwambia hakika wewe umepona. Na utakachokiona hapo kukiexperience ni uponyaji tu na si kingine. You will get better, kwa sababu tayari umeshatoka kwenye upande huo. Hii video ambayo inafuata hapa, naomba niweze kuendelea kuambia kuhusiana na hichi kisa ambacho nimekutana nacho mpaka leo naamua kuambia hivi. Na kuna mengi ambayo mtayapata. Fatisha hii part 2. Yani fatisha part 2.